Mapenzi matamu, mapenzi matamu, ukimupata unayependana na yeye. Kama mimi na mpenzi wangu tunapendana, nazama naye ndichi pika pakuwa, kama mvuvi samaki nishamvua, na usiku ni magaa, ni magaa, ni magaa.
Huyu hapa tunaye msanii PAPII KOCHA, msanii wa muziki wa dansi nchini, na hapa amefunguka baada ya kutambulishwa rasmi kama msanii mpya wa bendi ya Town Classic Band, ambapo zamani PAPII KOCHA alikuwepo akifanyia kazi ama akiimba kupitia bendi ya Tukuyu Sound. Sasa leo hii amehamia rasmi Town Classic na atakuwa ndo akipiga huko, yani hii bendi itakapokuwa inapiga basi yeye naye Papii atakuwa huko. Kama unafuatilia hii Town Classic siku hizi imekuwa na wasanii ambao ni mastaa na imekuwa ikiwavuta wale wasanii ambao wanafanya muziki wa bendi. Yani kama unafuatilia vizuri utaona namna gani ambaye mwekezaji wa kwenye bendi hii amewekeza kabisa, yani anasajili kama vile vilabu vinavyofanya. So kuna mengi ambayo ameongea Papii ambayo anaamini kuja kwake huku ni sehemu ya yeye kutafuta changamoto nyingine ya kimaisha, lakini sio kwamba akawatosa wale kwa namna nyingine ya kiugomvi ama vipi. Msikilize hapa Papii alivyotambulishwa na kile ambacho anakifunguka.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Kesi, ndo mkurugenzi wa Town Classic Music Band, na tumewaita leo hapa, tulikuwa na jambo la kuzungumza na nyinyi, na tunaamini kuzungumza na mwandishi wa habari basi tumezungumza na Watanzania wote. Tuna imani kwamba haya tunayofanya hapa basi atafika barabara kwa walengo wetu ambao ni wapenzi wetu na wananchi kwa ujumla. Sasa sisi hatutaki kupoteza muda sana. Lengo la kuwaita hapa, Town Classic Band imefanya usajili mpya. Town Classic ni bendi ambayo imekuja sasa hivi inakaribia kufikisha mwaka mmoja. Lakini pamoja na hayo tumefanya mambo mengi, na yote hayo katika kupambana na kurudisha ardhi ya mziki wa dance nchini Tanzania. Kwa sababu kama mnavyojua dance kidogo limekuwa likilegalega na watu sasa wamekuwa wamebezi kwenye aina moja ya mziki. Sasa na dance sisi ndio imetulea. Dance ndio mziki ambao kwa kweli ndio mziki wenye ardhi kubwa. Hiyo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo sasa sisi kama moja ya wadau wakubwa kwenye music tumejaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kukuza au kusimamisha muziki. Kwa hiyo Town Classic Band, kwa sababu ya kutaka kufika kwenye malengo yake ambayo tumejipangia, tukaona acha tuongeze nguvu kulingana na jinsi tunavyoona kwamba tukipata hii nguvu basi tutakwenda kwa speed. Sisi tumefanya usajili na nitapenda nitamke rasmi kwamba PAPII KOCHA, nafikiri wote wengi mnamfahamu, basi kuanzia sasa leo hii ni mwanamuziki halali wa Town Classic Band. Lakini si yeye tu, amefuatana na mpiga solo maarufu, tunasema mpiga solo namba 1 Tanzania, anaitwa Elombe Chenja. Huyu ndo alikuwa na bendi zingine za wenzetu huko. Amefanya mambo mengi kwenye music, hasa kwenye kifaa, kwenye gitaa la aina ya solo. Lakini sio huyo tu, tuko na mpiga bezi mashuhuri, baba mpiga bezi mashuhuri, wanamuziki, wanahabari ambao mnajua music na najua mnafahamu mambo yao hawa watu. Sio mambo ya kitoto, mambo mazito. Sasa tumewaita hapa kwa kuwapasha hiyo kwamba sasa sisi tumesajili timu mpya. Lakini lengo ni nini sasa? Sisi kama Town Classic, lengo letu hasa si lingine, ni kupambana kuhakikisha mziki wa dance unasogea mbele. Kwa sababu sisi bendi zote nchini Tanzania lengo letu ni moja. Kwa sababu leo mziki ukisogea si faida tu kwa Town Classic, ni faida pia kwa bendi zingine na wadau wengine wanaohusiana na tasnia ya muziki wa dance. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama kuna watu labda tumewaudhi au tumewakera kwa lolote ambalo tumelifanya, mimi nasema samahani, lakini lengo letu sisi ni kuhakikisha muziki wa dance unakwenda mbele. Hawa wanamuziki wote unaona hapa wana historia, washakuwa bendi hii, bendi hii, bendi hii, hivyo ili kuboresha na kunogesha hii tasnia. Kwa mimi Nisiwe mzungumzaji sana kama mwanasiasa.
Sasa hizi jamani, mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna chochote kinachoweza kutokea. Pia napeleka kwa mke wangu kipenzi, maana yeye ndo alosababisha mpaka nije hapa, pia niwe mzima nini nimpendeze na nini kila kitu. Kwa hiyo pia namshukuru pia na yeye. Afu sina mengi ya kusema. Mimi napenda sana naamini kwenye kazi. Nilipo hapa ni sehemu sahihi. Nimetoka sehemu sahihi, nimekuja sehemu sahihi. Ni hayo tu. Tusubiri kazi.
Tunashukuru sana kwa nyote kuwepo mahali hapa. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu anatupa uzima kila siku, na yeye ndio sababu sisi kutuwepo hapa mahali hapa, kwa sababu katupa uzima hapo, ndio maana tumekutana wote hapa. Kwa hiyo sote tunastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Alafu pia tunawashukuru ndugu zetu waandishi wa habari, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi kuonekana huko. Nyinyi ndio mnatusapoti, tunaonekana pote pale. Cha kusema kwamba kama ilivyosema Papi, tulikotoka ni mahali sahihi na tumekuja hapa ni mahali sahihi. Na kilichotuleta hapa zaidi ni kazi. Kwanza kazi. Kazi kwanza ionekane, halafu mengine yatafuata baadaye. Hilo tu.
Mapenzi matamu, mapenzi matamu, ukimupata unayependana na yeye, kama mimi na mpenzi wangu tunapendana. Nazama naye ndichi pika pakua, kama mvuvi samaki nishamvua, na usiku ni magaa, ni magaa, ni magaa. Kama hivyo.